A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Ama ndugu zangu, katika siku hii ya leo biidhnillahi alkarim, insha Allah leo tuende tukatazame ni namna gani mtu anaweza kutengeneza mapenzi kwa jamii, watu wakawa wanampenda sana, lakini pia watu wakamuheshimu. Na hii yote tunawahusia sana wale watu ambao wanakwenda kuingia katika mambo ya mauchaguzi katika kipindi hichi, maana tunaingia kwenye mauchaguzi sasa. Mambo ya uchaguzi yanataka wewe mgombea uwe ni kipenzi cha watu, lakini pia uwe una heshima katika jamii ya watu. Sasa basi, na nje na hilo pia, hata kawaida tu hivi, we ambaye unaishi mtaani, unafanya shughuli zako za hapa na pale za kawaida, basi lazima utengeneze kitu watu wakupende. Usiishi kwa kujengewa machuki chuki na watu, maisha haya sio mazuri. Ishi kwa watu kukupenda, na hayo ndio maisha mazuri insha Allah. Sasa biidhnillahi alkarim, katika siku hii ya leo tunakwenda kujifunza ni namna gani utaweza kufanya ili mradi watu waweze kukutengenezea mapenzi. Lakini kabla ya kuenda kufundisha hili darsa, naomba nikukumbusheni tusiache kusubscribe katika channel yetu, tusiache kulike katika channel na kucomment. Lakini pia naomba niwaambie kitu kwamba bado tunaendelea na kile kitabu chetu, kitabu ambacho kinazungumzia majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kitabu ambacho kinafundisha ilmu nyingi katika majina, kama vile namna gani utasoma jina gani mara idadi ngapi ili watu wajenge mapenzi na wewe katika majina ya Allah. Lakini pia vile vile unatafuta utajiri wa halali, usome jina gani. Pia vile vile kuna mambo mengi yamefundishwa kupitia majina 99 ya Mungu. Nataka nikwambie kwamba yale majina hatujakamilisha kwamba ni 99, tumeandika majina 30 tu katika kile kitabu. Lakini elewa ya kwamba kuna siri katika majina ya Mungu. Kila jina moja la Mungu lina namna yake ambalo ukilitumia Mwenyezi Mungu anakwenda kukufanyia nusra kupitia majina yake. Walillahi alasmaul husna, Mwenyezi Mungu ana majina mazuri, kwa hiyo tuyatumie sisi ili mradi kunufaika na majina hayo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Majina hayo tumeyatengeneza na tukaandika faida ya majina hayo, uzito wa majina, pamoja na ukitumia jina hili litakufaidisha na nini, ukitumia jina hili litakufaidisha na nini, jina moja baada ya lingine na faida zake. Hivyo usiwaone watu wanaendelea kuishi tu mashallah, elewa kwamba wapo watu wana siri, wanapata mali pia kupitia mfumo wa Mungu. Wewe unaweza ukasema huyu mtu mbona anapata mali tu ovyo ovyo? Basi elewa kwamba huyu mtu ana siri yake kwa Mola wake, lakini siri yake pengine wewe ulikuwa hujajua, imefichwa katika majina yake Mungu. Sasa ili uifichue ile siri, unatakiwa upate elimu ya majina ya Mungu ili ujue ni kitu gani au ni jina gani ukilisoma litakutibu maradhi, ni jina gani ukilisoma litakufanyia kitu fulani na kitu fulani, ni jina gani ukilisoma litakutengenezea biashara yako, ni jina gani ukilisoma na ni mara ngapi litakutoa pengine una kesi. Basi majina ya Mwenyezi Mungu yamegawanyika katika kila kazi ambayo utakayoitaka wewe, basi lipo jina la Mungu ambalo ni special kwa ajili ya kazi hiyo, na ukilitumia jina hili litakuletea matunda mazuri. Sasa biidhnillahi alkarim, katika siku hii ya leo insha Allah, naomba tena niendelee kuwakumbusha kwamba vitabu vyetu vya majina ya Mungu ama kitabu cha majina ya Mungu kipo na utatumiwa kwa njia ya PDF. PDF utatumiwa kitabu hichi, lakini kwa sadaka ya shilingi 10,000 endapo utapenda mwenyewe Kuweka 15,000, 20,000 na zaidi ya hapo. Hii tunaita ni swadaka kwa ajili ya kuendelea katika kuingiza katika ujenzi wetu. Kwa hiyo kitabu hichi ndicho ambacho tunacho kwa sasa, tunaendelea nacho, na yoyote anayekitaka akiagize, tutamtumia kwa PDF, atatoa swadaka yake ya shilingi 10,000 au zaidi ya hapo kupitia katika nambari zetu za simu za 0713 52 19 44. Lakini pia nataka niwaambie kuanzia kesho kwa uwezo wa Allah tutaanza kuendelea na visomo vyetu. Tuliachia kidogo katikati visomo, tuna visomo mbalimbali, kisomo cha kufanya kitu fulani, ukisikiliza kisomo hichi kitakufanyia hichi, kisomo hichi kitakufanyia hichi. Inshallah kuanzia kesho Mwenyezi Mungu akipenda tutaendelea na visomo vyetu. Leo ni siku ya Jumatatu na leo naamini watu wengi wamefungua mashule, wengi wako bize na mashule, wanafunzi biidhnillahi alkarim, wale ambao mmesikiliza visomo vyetu, basi tunaomba rudini huko mashuleni muende mkasome vizuri kabisa kulingana na zile dua ambazo mmekuwa mkizipata kupitia katika chaneli yetu insha Allah. Lakini walillahi alhamdu. Sasa basi naomba we ambaye bado hujapata kitabu, changamkia jambo hilo kwa haraka sana, usirudi nyuma. Hakikisha unapata kitabu chako. Sadaka yake wala si kubwa, ni ndogo tu, ambayo sadaka hii ukiitoa wala haileti faida kwetu sisi yoyote zaidi ya kwenda kukuimarishia wewe kituo cha kuendelea kupata matangazo ya dini na kuendelea kupata kheri za dini. Na vile vile kwa yoyote yule ambaye pengine atatamani kituo hichi kuendelea kukifanyia sahali ambacho tunaendelea kukijenga, basi si vibaya, unaweza ukachangia mchango wako, kwa sababu hapa tupo katika zoezi la kokoto ndo tunalihangaikia. Basi si vibaya ukiamua kutoa sadaka yako kwa ajili ya kokoto. Lakini pia tumeongeza kitu kingine, fundi katuambia tupate mbao. Kwa hiyo pia ukitoa sadaka yako, basi inshallah tunakwenda kumalizia zoezi haraka. Kiukweli ni kwamba bado kidogo tu tumalizie, ndio maana hatujawaambia kwamba ujenzi umeanza. Lakini inshallah vitu vikikamilika, tunakusudia tu fundi akianza, ameanza moja kwa moja, hamna tuna ile simama subiri kidogo, hapana. Kwa hiyo ndipo tupo katika utafutaji wa vifaa insha Allah. Kwa hiyo tunawaomba wale watu wa Samaria ambao wanatamani maendeleo yetu yakae vizuri ya ujenzi wetu, basi insha Allah waweze kujitolea kwa ajili ya Allah. Na tunatoa ofa, yoyote ambaye atakayejitolea mchango wake kwa ajili ya Allah, akasema tu pengine mimi nitatoa kiasi cha kununua mbao au mimi nitatoa kiasi cha kununua kokoto. Na kokoto tumepewa ushauri na fundi, katuambia tuchukue zile za roli katika gari lile, roli zima. Hizi za kununua kiroba kimoja kimoja wakasema zina kosti gharama kubwa sana, kwa bora tuchukue zile kokoto za roli zima. Tunaagiza roli zima linakuja tuweze kupata kokoto. Kwa hiyo walillahi alhamdu, tunatarajia tuweze kupata kiasi kisichopungua cha laki, kwa sababu ile nusu roli wanafanya 200,000 kamili. Roli lile lililokamilika wanafanya kiasi cha 420,000. Kwa hiyo biidhnillahi alkarim tunatarajia kuweza kufikia hapo kuzipata kokoto, ili mradi mambo yaende yakakae sawa sawa. Basi tukipata kokoto tu, naamini kituo chetu kitakuwa kimefikia hatua ya kuanza ujenzi moja kwa moja. Kwa tunawaomba wale mustami'una alkiram, wenye kusikiliza watukufu ambao wanatamani waweze kupata kheri kupitia dua zetu, tunatoa ofa sasa. Yoyote ambaye atakayetoa mchango wake kwa ajili ya mapambano ya kokoto, basi insha Allah sisi tutamwombea dua, yani tutachukua majina yake pamoja na familia yake na tutamfanyia dua maalumu kwa ajili yake yeye kwa uwezo wa Allah. Insha Allah tutamfanyia dua nzito mujarrab kabisa, tena dua ile ambayo ni ya kun fayakun. Ipo dua inaitwa kun fayakun, hiyo ndiyo tutakwenda kwenda kumfanyia. Ataweka nia zake na tutampa maelekezo afanye nini afanye nini, alafu tutamfanyia dua na tutamfanyia na kafara kubwa kabisa. Kwa hiyo inshallah tunategemea tuweze kuona watu wanajihimu. Ili zoezi ni dogo sana, lakini tunaona kidogo kama linachelewa kumalizika kwa sababu ya uhaba wa kukamilika kwa vile vifaa.
Lakini insha Allah tunaamini wapo watu ambao Allah amewagusa katika mioyo yao kuna kheri na kuna baraka, na wanatamani kuona hili limetimia. Kwa hiyo insha Allah mimi ninakuombeni, hebu nyinyi piganeni kwa ajili ya Allah, mambo yapate kukaa sawa. Nasi kwa yoyote atakayepigania hili, na sisi pia tutampigania katika upande wa dua insha Allah. Sasa naomba nirudi katika kukamilisha darasa letu, kulianza darasa letu. Darasa letu la siku ya leo tunasema tunakwenda kumfundisha mtu kitu ambacho kitu hicho kitamfanya aweze kujengewa mapenzi na watu, watu wapate kumpenda, watu wamthamini, watu wamjali, lakini kadhalika watu waweze kumheshimu. Hichi kitu leo tunakwenda kukifundisha insha Allah biidhnillahi alkarim. Vifaa vya kuyafanya haya, naomba kila mmoja atafute sukari. Tafuta sukari, ile sukari unayojua wewe ya kupikia chai, kuweka sijui kwenye mahalwa na mambo kadha wa kadha. Ukishaipata ile sukari, cha kufanya sasa, ile sukari ndiyo kifaa chenyewe maalumu. Allahu akbar. Utakachokifanya, utachukua maji, lakini maji yenyewe utayachukua maji haya yafuatayo. Naomba nisikilize kwa umakini. Utachukua maji ya kisima, yale maji yaliyotulia tuli katika kisima, uyapate maji hayo. Kisha upate maji ya Zamzam. Sasa hivi maji ya Zamzam yamekuwa mengi, yanapatikana, haswa mahujaji juzi wamekwenda kuhiji wamerudi, walillahi alhamdu, maji yanapatikana kwa wingi sana. Kwa hiyo insha Allah naomba tuweze kupata mau Zamzam, maji ya Zamzam. Lakini hatua ya tatu, naomba insha Allah uweze kupata maji ya kuna kitu kinaitwa dafu. Sijajua kwa baadhi ya nchi wanalihitaje dafu, lakini naomba tupate maji ya madafu. Nenda kanunue dafu alafu upate maji yake. Kwa hiyo ukishapata mau Zamzam, maji ya Zamzam, maji ya kisima pamoja na maji ya dafu, hivi vitu vitatu, maji ya kisima, maji ya Zamzam pamoja na maji ya dafu, vitu vitatu hivi, basi insha Allah maji haya utayachanganya kwa pamoja, kisha utayatia ile sukari ambayo tumekwambia yatilie sukari. Tumekwambia andaa sukari, yatie maji haya sukari. Sukari tabia yake huwa ni tamu, sio chungu wala sio chachu, wala haina ladha ya chumvi. Sukari ni sukari tu. Basi utaweka sukari katika maji yale. Ukishaweka sukari katika maji yale, sasa utakachokifanya sasa, utayaacha yale maji yamejichanganya vizuri kabisa, ile sukari imekwisha yayukia katika maji. Kisha sasa utarudi sasa katika upande wa herufi yetu ya dali. Utakachokifanya, utachukua sinia ama utachukua karatasi nyeupe, utaiandika dali mara 53. Ile namba dali au herufi dali iandike iwe 53 katika sinia, yani dali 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 ziwe 53. Lakini utaziandika au katika karatasi nyeupe, lakini hizi utaziandika kwa kutumia kalamu nini, wino wa zaafarani. Kisha 53 kisha maliza kuziandika, lakini uziandike iwe ni usiku wa Jumatano. Zifanye kuwa ni usiku wa Jumatano, lakini utakapokuwa unaziandika usiziandike ukiwa chumbani kwako au yani, unatakiwa uziandike ukiwa uko sehemu ya wazi, aidha uko uani kwako pale sehemu ambapo unajua mbingu, unatazamana na mbingu, yani mbingu ziko chini yako, yani wewe uko chini, ukitazama juu unaziona mbingu. Hii ndio tunaita sehemu ya wazi. Kwa hiyo ukishaandika hiyo siku ya Jumatano sehemu iliyokuwa ya wazi, lakini uandishi wa hiyo dua yako unatakiwa uiandike usiku, Jumatano usiku, wakati watu tayari wamekwisha lala. Mwenyewe utaangalia saa 6, saa 7, unajua majina haya watu wengi wamekwisha lala, hata kama kutakuwa kuna baadhi ya watu bado wanatembea tembea, lakini asilimia kubwa ya watu wanakuwa wako wamelala. Sasa basi, Utaandika kwa kutumia zaafarani, kisha utachukua miski. Utachukua miski kidogo utaichanganya pale. Kisha ukishamaliza, utakachokifanya sasa, lakini hakikisha utaandika karatasi ziwe mbili. Tafadhali andika karatasi ziwe mbili, kisha moja utaikunja kunja, utaihifadhi, alafu moja utaichukua ile karatasi utakwenda utailoweka katika maji. Utatia yale maji ambayo tumekwisha yaandaa, maji yetu yenye madafu, maji ya madafu, maji ya kisima pamoja na maji ya Zamzam. Maji ya Zamzam unaweza ukaweka kidogo tu, hata kichupa kidogo. Kisha utakwenda kuiloweka ile karatasi au utakwenda kuimwagia ile sinia ambayo umekwisha andika. Zile herufi zijichanganye. Zikishajichanganya zile herufi zinakuwa kitu kimoja. Kisha utakachokifanya, utaiweka ile dawa ikiwa sehemu moja pamoja na ile karatasi uliyoiandika, nimekwambia utaishika pembeni. Sasa hivi vitu utavisomea kisomo hichi. Utasoma kisomo hichi, utasoma ya Hannan ya Mannan, ya Hannan ya Mannan. Mara ngapi? Utasoma mara 53. Ya Hannan ya Mannan, ya Hannan ya Mannan, ya Hannan ya Mannan, mara 53. Baada ya kumalizia kusoma hicho kisomo mara 53, utakachokifanya sasa utamaliza hapo, utayachukua yale maji, utakuwa unatumia kwa kuanzia kichwani, utajimwagia mwili mzima mpaka miguuni. Yani yale maji yatakuwa yawe mengi kidogo, alafu utachukua beseni, utakaa chumbani kwako, kisha yale maji utakuwa unayamwaga kuanzia kichwani, yanatiririka chwa mpaka chini, yanamiminikia katika lile beseni. Alafu yale maji ya pale katika lile beseni uliojimwagia unaweza ukayamwaga popote pale, sio mbaya. Basi kwa kufanya hivyo utakuwa umetengeneza mahaba na mapenzi. Sukari ni kitu ambacho kinapendwa, lakini sukari ni kitu ambacho kina ladha tamu. Kwa hiyo na wewe utakuwa mtamu mbele za kila atakayekuona. Maana yake hata ukisimama mbele za watu ukazungumza, unagombea, unataka kura, basi wale watu watakuona wewe ni mtamu, una ladha. Hata ukitembea barabarani unakwenda huku na kule, utakaokutana nao watakuwa wanakupenda na wanakuona wewe ni mtu mtamu mwenye ladha. Kwa hiyo basi wewe utakuwa una ladha tu kama ladha ya sukari ilivyokuwa tamtam, na wewe utakuwa ni mtu ambaye unaonekana una utamu wa ladha ya kutazamwa. Kwa kuyafanya hayo itakuwa ni kheri. Lakini ile karatasi ambayo unakuwa na yenyewe umeiandika umeiweka pembeni, si vibaya kama unakwenda katika mikutano yako ya kugombea maudiwani, maubunge, unaiweka mfukoni, au unakwenda katika vikao vyako vya kazini unaiweka mfukoni, au unakwenda katika shughuli zako za hapa na pale, hakikisha unaiweka mfukoni, unatembea nayo. Basi kwa hali kama hiyo, kwa uwezo wa Allah, wallahi utastafidi, utataladhaz na utakuwa safi na salama, na utakuwa vizuri kabisa kwa mapendekezo ya watu, watu watakupenda. Na si lazima sana utembee na ile karatasi, hata kile tu ambacho umekifanya basi kitakuwa ni sahali kwako wewe. Kwa hiyo herufi hizi pia zina maana kubwa. Kwa uwezo wa Allah tunaomba tuweze kuzitumia herufi hizi, lakini pia tusiache kutumia majina ya Allah ili mradi ziweze kutusaidia katika maisha yetu. Hii ndugu zangu, naomba nikwambieni kwamba tunaifundisha kwa ajili ya kutafuta radhi za Mungu, wala hatufundishi kwa sababu ya maslahi yoyote. Na ndio maana tunasema sana, tunatamani kujenga ile ofisi yetu tuimalize, ili mradi sasa tufundishe vitu vikubwa zaidi, tuwe huru zaidi. Lakini pia vile vile tuzidi kufanya mambo mazito tukiwa katika sehemu official, yani hii ni special kwa ajili ya kitu fulani, basi hii inapendeza zaidi. Kwa uwezo wa Allah tunaomba insha Allah, wale ambao bado hawaja subscribe kwa wakati huu, nendeni mkabonyeze alama ya kusubscribe, muweze kusubscribe, kulike na kucomment, ili mradi muendelee kujifunza mambo mengi ambayo tumekuwa tukiendelea kuwafundisha na tutazidi kuendelea kuyafundisha katika kipindi ambacho bado tutakuwa tuko hai. Tunaomba sana Mwenyezi Mungu atujalie kheri, kuendelea kutupa uhai wa kuendelea wenye kheri katika kuzidi kuendelea kufundisha ilmu hii na mafunzo haya. Lakini pia nimesema elimu ya dua, tutaendelea kusoma dua. Tulikuwa tukisoma dua watu wanazisikiliza, lakini tumepata simu nyingi za baadhi ya watu wakiwa wanaomba kuendelea na kutoa dua, kuendelea kufanya dua. Insha Allah biidhnillahi alkarim, tunaomba watu waendelee kuwa makini katika usikilizaji. Lakini pia tuna maandalizi ya dua ambayo insha Allah tutakutangazieni na tutaomba watu wote washiriki katika hii dua. Lakini katika hii dua bado tunaangalia, upande wangu mimi bado naangalia kutafuta ni njia gani ambayo nitakayoitumia ili mradi siku ambayo tutakayokuwa tunafanya dua hiyo live, tunataka tufanye dua live live live. Hiyo siku tunataka tuwe pamoja, yani kila mtu awe na yeye anaingia, awe yuko live kuisikiliza hiyo dua. Kwa bahati mbaya sana tumepishana masaa, ndugu zetu wa Marekani sasa hivi pengine muda huu muda fulani, wao ni muda fulani. Sasa tunawezekana wakati sisi tunasoma dua wenzetu wamelala, wako hoi usingizini, na wakati mwingine pengine sisi tukiwa usingizini wenzetu ndo wako macho, wako mishemishe na kazi. Ndivyo ilivyo mifumo ya dunia. Bado najaribu kutafakari ni njia gani tutakazoweza kuzifanya ili siku hiyo ya dua tutakayetangaza dua tuwe sote tuko pamoja na tuwe kitu kimoja, ili mradi kila mmoja aweze kuipata dua hiyo. Na tunakusudia dua hiyo iwe ni dua ya kisomo cha kun fayakun, ambacho kisomo hichi kitakuwa ni kisomo cha Asma Ahlal Badri, au baadhi ya watu wamezoea kuita Albadiri. Tutaisoma dua hii madhubuti ili kila mmoja ambaye amelogwa basi ule uchawi wake uende ukamrudie yule aliyekuloga. Maana tunaamini watu wengi mmelogwa, mmefanyiwa uchawi, mmefanyiwa masihiri aina mbalimbali ya kishirikina mmefanyiwa. Asilimia kubwa wengi wachawi wanatuhusudu, wengine ni ndugu zetu, wengine ni jirani zetu, wengine ni mabosi zetu, wengine ni wafanyakazi wenzetu. Basi unakuta mtu kapigwa pigwa mapini mengi mpaka mambo yake yanakuwa hayaeleweki, maisha yake hayatamaniki, hayaeleweki. Sasa inshallah tunataka tuje tufanye dua ya kurudisha ubaya popote ulipotoka. Wallahi dua hii tukiifanya kwa wale waliokufanyia ubaya utawahurumia, maana watakufilia mbali, watapata tabu, watapata dhiki kwa wale waliokufanyia ubaya. Kwa hiyo insha Allah tunaandaa siku maalumu ya kuja kufanya hiyo dua, na dua hiyo lazima tufanye kafara ya vichinjo. Lazima tuchinje mbuzi, na kama si mbuzi basi tutachinja ng'ombe siku hiyo. Hii dua tunafanya kafara kwa ajili ya watu wetu wanaosikiliza hichi kipindi, ili mradi mambo yao yapate kuwa sawa kwa wale watu ambao wanawaloga. Na kuhakikishieni kwamba mtakaokubali kushiriki katika dua hii msije mkatulaumu, kwa sababu tutakachokifanya kinaweza kikaleta lawama kwetu sisi. Hili jambo ni hatari, zinaweza zikaweka lawama. We kama unajua mama yako ni mchawi, tafadhali usije ukashirikiana na sisi, kwa sababu unaweza ukamuua mama yako akafa. Kama unajua baba yako ni mchawi, shangazi yako, mjomba yako mchawi na unampenda, basi tafadhali usije ukagusa kushiriki katika dua yetu, kwa sababu unaweza ukaleta madhara kwa ndugu yako, kwa sababu dua hii tunaituilia nia hata wewe ambaye una ndugu zako wachawi, lakini wakiwa wamekugusa siku yoyote, wamekufanyia ubaya na uadui wakishirikina na uchawi wao, basi uhakikishe kwamba ule uchawi lazima uwatokee puani, watashika adabu. Hata kama walikuwa wamekuloga miaka 7 iliyopita, miaka 10 iliyopita, kisomo hichi huwa hakirudi nyuma na wala hakibagui. Chenyewe kinakwenda kutwanga tu, kinafumua fumua, hakitazami wala hakitazami, hakina huruma. Sasa ndio maana nakwambieni kabisa, ukiwa unajua wewe una ndugu zako wachawi, usije ukashiriki katika hii dua, ni hatari, utapata madhara. Inshallah, kufikia hapo niseme kwamba kisomo hichi tutakiandaa Na tupo katika maandalizi ya kutaka kukiandaa. Yaani hapa nilipo nasubiria tu tuweze kufanya ujenzi wetu wa ofisi ukamilike, na ninaamini hatuko mbali kuweza kumaliza ujenzi wetu, ni bado vitu vichache sana, bado tuweze kumaliza kokoto, tumalize mbao kiasi fulani. Hakuna gharama kubwa, tukiweza kupata gharama ndogo tu, naamini insha Allah tunamaliza. Tukiingia katika ofisi yetu, uzinduzi wetu wa ofisi yetu, dua yetu itakayokwenda kufanyika ni kafara ya kuweza kurejesha ubaya kwa waliotufanyia ubaya kwa uwezo wa Allah, na tunaikusudia Mungu akipenda, ikiwezekana ndani hata ya mwezi wa 7 au mwezi wa 8, basi Mwenyezi Mungu atie taufiki dua hii iweze kufanyika. Allah atupe uhai, tuwe wazima, tuweze kuifanya dua hii mwezi wa 7 mwishoni au mwezi wa 8 mwanzoni. Kwa hiyo tupo katika maandalizi hayo, na ninaamini kwa hichi kipande tulichobakisha katika upande wa ofisi yetu, maana wajenzi hawa wakianza wako vizuri sana, nafikiri ni kama ndani ya siku 4-5 wanakuwa wamemaliza ujenzi wao. Kwa hiyo tunakusudia tukipata vifaa vyetu vikikamilika, tunaingia katika dua nzito kabisa kubwa ya kafara ya aina yake ya kurejesha ubaya sehemu ulipotoka. Kwa hiyo nakuombeni tuwe standby kusikiliza siku ambayo tutakayotangaziwa kwamba siku fulani watu wote wajiandae kwa ajili ya dua hiyo. Maanake wewe hata kama unakwenda kazini, sio vibaya ukaomba ruksa kazini kwamba leo nitakuwa nina dharura kwa ajili tu ya kushiriki hiyo dua. Aidha kama utalazimika ni lazima uende kazini, basi unaweza ukashiriki katika ile dua kwa kuleta jina lako likawepo, tukawa na majina ya watakaoshiriki katika dua. Lakini pia vile vile tunaweza ukashiriki dua yetu hata ukiwa upo kazini, ukatumia headphone za masikioni yako, lakini dua yetu itakuwa iko live kabisa. Nataka tufanye jambo kubwa na zito la aina yake insha Allah. Kufikia hapo niseme kwamba kuweni standby na kitu ambacho tunachokwenda kuwaandalia hapo mbeleni insha Allah. Naomba sasa wewe ambaye huja subscribe, hebu subscribe ili mradi uweze kuja kushiriki jambo zito ambalo tunakusudia kwenda kulifanya. Hii inaitwa funga mwaka kwa uwezo wa Allah. Yani maanake mwaka tangu tumeuanza hatujafanya kitu, na pengine mwaka unaendea sasa katikati, tunataka tufanye kitu cha uhakika kisichokuwa na mashaka inshallah. Kufikia hapo niseme tu kwamba walillahi alhamdu. Ulikuwa nami ndugu yako al-akh al-ustadh Muhammad Kundia. Namba zetu za simu ni 0713 52 19 44. Namba hii inapatikana kwenye WhatsApp na inapatikana pia kwa kawaida. Insha Allah, naomba kufikia hapo iwe ni mwisho wa maudhui yangu katika siku hii ya leo na muda huu wa sasa. Niseme kwamba ulikuwa nami ndugu yako al-akh Muhammad Kundia al-ma'ruf at-Turiyu al-ma'ruf pia Uncle K. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.